Asante na karibu tena, na leo ninakuletea story ya msanii Diamond Platnumz. Wengi tunamjua Diamond Platnumz ni msanii mkubwa nchini Tanzania na anafanya vizuri sana katika muziki wake wa hapa Bongo, lakini kwa sasa hivi msanii Diamond Platnumz amekuwa hatari zaidi na anahiti katika mataifa mbalimbali, na wengi tunajua msanii Diamond Platnumz ameweza kufanya collab kubwa na kutoa remix ya ngoma yake ya Komasava pamoja na msanii kutokea Marekani, namzungumzia Jason Derulo. Lakini leo msanii Diamond Platnumz ameweza kuonekana akiposti ngoma yake mpya ambayo ilikuwa ikimuonesha akifanya ngoma hiyo na msanii mkubwa kutokea Marekani, wengi tunamjua kama Chris Brown. Lakini Diamond Platnumz aliweza kuwashangaza wengi kwa kuweza kuposti ka clip kidogo ka kionjo cha ngoma yake ambayo akiwa amefanya na msanii huyo Chris Brown. Lakini baada ya kuiposti ngoma hiyo aliweza kuifuta kwa haraka, na hivyo baadhi ya watu waliweza kuinasa ngoma hiyo. Na msanii Diamond Platnumz baada ya mahojiano mengi sana aliweza kufunguka wazi na kusema kuwa kuna ngoma kubwa au kali itakuja hivi karibuni baada tu ya Komasava ambaye ameifanya na Jason Derulo. Lakini wengi tunamjua msanii Diamond Platnumz amekuwa msanii hatari zaidi Tanzania, lakini ameendelea kufanya mambo mazuri zaidi, na Diamond Platnumz ameweza kuwafurahisha sana watu wengi, lakini asilimia kubwa watu wengi wamefikiria kuwa ngoma hiyo ambayo ni mpya au ni kali msanii Diamond atakuwa ameifanya. Asilimia kubwa wengi wanamshuku msanii Chris Brown, na bado haijawa rasmi kwamba Diamond Platnumz amethibitisha swala hilo, lakini hicho ndo kitu ambacho kipo kwa sasa hivi. Wengi tayari wameshafikiria kwamba Diamond Platnumz amefanya ngoma na Chris Brown kwa sababu aliweza kuposti moja kati ya short clip ambayo ikionyesha ngoma hiyo ambayo itakuja kuhit sana katika taifa hili la Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameimba kwa maandishi au kwa lugha ya Kiingereza, na hivyo itaenda viral zaidi au itaenda mbali sana. Na pia siku ya leo Diamond Platnumz ameweza kufunguka wazi na kusema kuwa anahitaji sana kufanya ngoma kali na wasanii kutoka nchi za nje, na anatamani sana kufanya ngoma na wasanii kutokea Marekani, lakini pia amesema malengo yake makubwa pia anatamani kufanya na wasanii wa Kinigeria. Wengi tunajua Nigeria ni nchi ambayo imefanikiwa wasanii wakubwa ambao wanafanya ngoma kali na hits, na hivyo wengi tunamjua kwa mfano msanii Davido, msanii Burna Boy, ni wasanii wakubwa ambao wanafanya kolabo zao na wasanii wa nje sana sana. Na pia kama wanadada Ayra Starr ambaye ameweza kuhit sana, na hivyo Diamond Platnumz amefunguka wazi na kusema kuwa anatamani sana kufanya ngoma na wasanii wa Kinigeria pia, lakini kwa sasa hivi anaendelea kufanya kolabo zake kali na wasanii kutokea Marekani, na hivyo anahitaji mziki wake ujulikane zaidi ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz una lipi la kuzungumza baada ya msanii huyo kuweza kufunguka wazi mazito kuhusiana na kolabo yake mpya ambayo inakuja yeye pamoja na msanii Chris Brown? Tuachie maneno yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata update zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye na asante kwa kujiunga nasi katika channel yetu. Endelea kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kupata update zetu.